Lakini wakati tuliokuwa nao sasa hivi ni muhimu zaidi, na ndio maana nikawaomba ndugu zangu waandishi wa habari, tunapoandika mahistoria ya Al Hilal tuandike tukiwa na hizo facts. Mtu anasema Al Hilal imecheza fainali za kombe la Afrika. Mwaka Al Hilal inacheza fainali la kombe la Afrika, wallahi nyie wote hapa mlikuwa mjazaliwa. Kwa kuangalia vijana wenzangu, Al Hilal ikicheza fainali miaka ya 80, nyie wote mlikuwa mjazaliwa hapa. Imecheza fainali mbili kama mlikuwa hamjui. Moja miaka ya 80, moja mwanzoni mwa miaka ya 90 hapo. 92, yes. Leo tunazungumzia 2022 mpaka 92, miaka mingapi imepita? Miaka 30. Yaani wewe unakuja kuitishia Young Africans na rekodi ya miaka 30 iliyopita. Kweli? Tuzungumze wakati ambao tuko nao, quality ya players ambao tuko nao sisi Young Africans, rekodi ambao tuko nao Young Africans. Tuzungumze wao wanachofanya kwenye ligi yao na sisi tunachofanya. Al Hilal, nimerudia kuwaambia kila muda, Al Hilal wapo kwenye stage ambayo Young Africans tuliipita miaka 4 iliyopita. Wao sasa hivi wanatengeneza timu na nyinyi wote ni mashahidi. Mechi zao ambazo wanacheza, kwa mfano mechi zilizopita za hatua ya awali kuja hii hatua ya kwanza dhidi ya St George ya Ethiopia, wote mliona walivyo struggle. Pigwa 2-1 kule, wakapata goli lao moja la penalti nyumbani, waka qualify. Sasa hivi ndio vitu ambavyo tukiwa tunakwenda kuandika story zetu tuweke na hizo facts, ili mshabiki na mwanachama Young Africans akiwa anasoma story yako, anafuatilia ripoti yako, aone into details kwamba hawa watu wana rekodi hii, tuseme hii na Young Africans wakoje. Mnazungumza kuhusu wachezaji wao na mtu ananiambia wana mchezaji sio kutoka Ivory Coast tishio. Hivi MVP wa Ivory Coast ni nani? MVP wa ligi ya Ivory Coast ni Aziz Ki, yupo Young Africans. Sasa unanitishiaje mimi mchezaji ambaye ametoka ligi ambayo sisi tumemchukua MVP wa hiyo ligi? Kwa hiyo ukizungumza quality ya wachezaji, Young Africans tuko mbali. Na leo nimeona mjadala unaendelea, wanasema timu kubwa zinaanziaga wapi? Ugenini, timu ndogo zinaanzia nyumbani. Wallahi nilisikitika sana. Alafu watu wanaongea na waamini. Nasema watu hata hawajui kanuni zinazotumika kupanga timu zianzie wapi. Haihusishi kuwa timu kubwa. Zile ni points ambazo zimekusanywa kwa miaka 5 timu kushiriki kwenye yale mashindano. Sisi tunafahamu Young Africans tulikuwa tunapata shida kufikia hapa ambapo tuko sasa hivi. Kwa hii miaka 4 iliyopita tulikuwa tuna matokeo mazuri kwenye Champions League. Kwa hiyo namba zetu, pointi zetu zika drop. That's why tumeanzia nyumbani. Kwa hiyo kuanzia nyumbani na ugenini kwa mtu mwenye uelewa wa football hakumaanishi kwamba hiyo timu ni kubwa kuliko hii. Mimi nitawapa mfano kwenye Confederation, kombe la shirikisho ambalo Azam FC anaanzia away, si ndio? Kama Namungo ana pointi 2 kwenye Confederation. Azam FC ana point. Kwa nini Azam FC anaanzia away anakuja kumalizia nyumbani? Kwa sababu kule timu nyingi kwenye poti yake ni ngeni. Kwa hiyo mwenye pointi 1 amekuwa mkubwa. Sio kama unanielewa. Lakini kama Namungo ingeanzia Confederation kwa mujibu wa kigezo cha point, Namungo ingekuwa kubwa kuliko Azam.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.